Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka tujifunze. Leo tuna topic inasema hivi ni vyakula 11 vya kiroho na vya kimwili. Kama hutaki kupoteza nguvu ya Mungu, unahitaji kutembea katika nguvu za Yesu Kristo, unahitaji kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu na nguvu za Baba wa mbinguni na uweze kushinda. Kumbuka Yohana 10:10, maandiko yanasema Shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana Yesu Kristo yeye yupo kwa ajili ya kutupa uzima, kisha tuwe nao tele. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Yesu Kristo mwenyewe anatuambia yeye ndo njia, kweli na uzima. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza, yeye ndiye mzabibu wa kweli na yeye ndiye mchungaji mwema. Ndio maana nataka nikwambie kitu. Kuna wakati kwenye maisha nguvu yako ya rohoni unakuta imeisha, nguvu yako ya kuomba, nguvu yako ya kusoma neno, nguvu yako ya kumtumikia Mungu. Unashangaa kila wakati una drop. Ulianza vizuri, leo unaanza kufifia. Ulikuwa umeishinda dhambi, sasa inaanza kukushinda. Ulikuwa unajitahidi kuomba hata masaa mangapi, au ulikuwa unafunga masaa mangapi, ulikuwa unaweza kukesha, lakini sasa nguvu imeisha. Mashambulizi yako pande zote, vita haikomi, ulimwengu wa roho umechafuka, ndoto mbaya hazikomi. Ukiona haya yote, basi hivi vyakula vinakushusha kiroho na kimwili. Kwa hiyo viache haraka na utaanza kupanda na nguvu ya Mungu itaanza kutembea ndani yako. Chakula cha kwanza ambacho kinakusumbua na kinakushusha nguvu kwanza ni dhambi. Kwa hiyo iache dhambi. Dhambi ni nyingi, kwa hiyo chunguza ni nini kisichompendeza Mungu kiache. Lakini cha pili ni kula chakula kupitiliza. Unakula unavimbiwa, unakunywa unavimbiwa, labda usiku kabla ya kulala unalala umevimbiwa. Hayo yote shetani atakudhuru kwa sababu kumbuka kitu hichi kimoja, unapokula chakula cha kimwili na maana unaupa mwili nguvu, kwa hiyo roho yako inakuwa haina nguvu. Ndio maana Yesu, ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 4, wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, njoo ule chakula. Akasema, mimi ninacho chakula msichokijua nini, niyafanye mapenzi ya Mungu. Hauoni ni miezi 4 imebaki na muda wa mavuno umekaribia. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kufanya mapenzi ya Mungu na kuhubiri Injili. Ndio maana baada ya hapo wanafunzi wao wakiwa wanakula, yeye anaanza kuwahubiria wale walioletwa na mama Msamaria. Lakini pia tunaona kwenye Mathayo 4:4 anakuambia mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo jitahidi kula chakula cha rohoni na Biblia uitumie uile sana hata kuliko chakula chako cha kimwili. Lakini tatu ni uchungu moyoni, na wenyewe ni kifungo kwako, kutosamehe, uasi, dhuluma, udhalimu, uchafu wote, kuangalia vitu vichafu, kusikiliza vitu vichafu mitandaoni, kutotenda haki, kutosema kweli, uvivu na uzembe, kupoteza kiu ya maombi, neno na kufunga na kukesha, kutowasaidia wahitaji, kutojitoa kwa ajili ya Injili. Haya yote yamekuwa ni vyakula visivyofaa ndani yako, viondoe leo, vibadilishe na uanze kuona nguvu. Kama ni dhambi, acha dhambi, acha kula chakula kupitiliza, soma neno kupitiliza, acha uchungu moyoni, anza kusamehe, acha uasi, acha dhuluma, anza kuwasaidia wahitaji, anza kujitoa kwa ajili ya Injili, anza kuwa na kiu ya maombi, kusoma neno, kufunga na kukesha, anza kusema kweli na kutenda haki, acha umbea, acha dhambi, na kupa uhakika utaanza kuona matokeo makubwa kwenye maisha. Watu wengi wanahisi kuomba tu inatosha, kwenda kanisani tu inatosha. Hapana, bila kubadilisha matendo yako, mawazo yako machafu na kuacha mawazo machafu, kuacha matendo machafu, ndugu, utazidi kuwa mtumwa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Badilika sasa, jifunze haya, yatakusaidia na utaweza kushinda. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.